Yes, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G, mchambuzi wetu wa masuala mbalimbali katika kipindi chetu cha mjadala. Leo bwana, tuna mada ambayo inahusiana na namna ambavyo wazazi wakilalamikia ama kutoa shutuma na kuwafukuza vile vile vijana wao ama watoto wao kwa kusema kwamba wamewadhalilisha, wamewashushia thamani au wamewafanya kwenye jamii waonekane tofauti na vile ambavyo wamewalea. Nipo na Uncle G hapa, tutachambua. Uncle G, mambo vipi?
Ah, mi niko fresh.
Nitaanza kidogo kwa kukuelezea alafu nitaenda kwenye swali.
Mm.
Unakuta nitatolea mfano mimi Mwafrika na mtoto wangu mfano wa kike. Nitatolea mtoto wa kike sana sana. Najua ni watoto wote, ila nitatolea mtoto wa kike na mtoto wangu wa kike ambaye nimemlea, nimemsomesha, lakini kabla hajapata kazi au na vitu vingine, yule mtoto amebeba ujauzito akiwa bado anaishi nyumbani kwangu.
Mm.
Lakini lengo langu mimi kama mzazi nilikuwa natamani yule mtoto asibebe ujauzito mpaka aolewe. Alafu inapotokea amebeba ujauzito nampa maneno makali kwamba hajaniheshimisha, amenishushia hadhi kwenye jamii, watanionaje, nitaonekana mtoto wake kabeba ujauzito akiwa nyumbani, amezalia nyumbani, na naweza nikamfukuza pia, nikafikia maana nitamchukia yule mtoto. Tunaanzia hapa. Je, ni sahihi?
Hilo la kwamba ni sahihi au sio sahihi litakuja mwishoni, ila nianze kuelezea ishu zima ya malezi.
Mm. Mm. Sawa.
Unajua, unapozungumza malezi ni kwamba hakuna mzazi anayemlea mtoto akimlea kwamba matarajio yake yawe mtoto kuharibika kwa namna yoyote ile.
Mm. Mm. Mm.
Anampambania mtoto wake, anamlea mtoto wake na anatamani kumfunza awe mtoto mzuri, mtoto wa kuigwa, mtoto wa mfano katika jamii anayoishi.
Mm. Mm.
Sasa mzazi lazima atambue kwamba unapozaa mtoto umezaa mwili au mtu mwingine, binadamu ambaye tunasema binadamu pia anakamilishwa na madhaifu, kwa maana kwamba huyu binadamu atakuwa na akili yake, atakuwa na mihemko yake, atakuwa na utashi wake, atakuwa na maamuzi yake sometimes.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unakuta pengine ni kweli mzazi ametumia nguvu kubwa, ametumia gharama kubwa kumlea mtoto wake labda kiroho na kimwili ili kuhakikisha kwamba anakuwa standard kulingana na jamii husika. Lakini inakuja kwamba tayari mtoto anakuwa na anavyokuwa anakutana na vitu vingi hapa katika maisha, ambapo nilianza kuelezea nikasema kuna utashi, kuna akili, kuna maamuzi, lakini kuna mazingira pia. Unaposema labda mtoto kapata ujauzito bado hajaolewa, amepata ujauzito nyumbani, kuna mazingira mengi sana ambayo anaweza katokea.
Mm. Mm.
Inawezekana ni mzazi mwenyewe, inawezekana ni makundi ambayo mtoto amekutana nayo, inawezekana ni hali ya uchumi, inawezekana ni vishawishi vingine ambavyo vinaweza vikajitokeza.
Mm.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nadhani mtoto anapopata labda ujauzito au kufanya kitu ambacho pengine mzazi hafurahishwi nacho, solution sio kumfukuza.
Mm.
Mimi naona sio sahihi kumfukuza, sio sahihi kwa maana kwamba ni wakati sasa ambao labda inatakiwa uwe karibu na mtoto kuhakikisha unamjenga upya, kwa sababu wanasema mtoto akiunyea mkono huwezi kuukata.
Sio sahihi. Mm.
Utauosha, maisha mengine yatafanya nini? Yataendelea.
Yataendelea.
Kwa hiyo sometimes mtoto anaweza kapata hiyo shida, inabidi mzazi sasa uangalie hiyo shida imetokea kwa mazingira gani, na kama mzazi unamsaidiaje huyo mtoto.
Mm.
Kwa hiyo kama ni aibu itakuwepo, ina maana umfukuze usimfukuze, kama ni aibu tu itakuwepo vile vile. Kwa hiyo solution ni kwamba yule ni mtoto wako, damu ni nzito kuliko maji, lazima ukae naye. Lakini si kwamba naongea hivi nikihamasisha kwamba watoto wafanye madudu mambo ya hovyo, hapana.
Mm. Mm.
Nilitangulia kusema kwamba mzazi yoyote anamlea mtoto akiwa anatamani mtoto wake awe vizuri, lakini kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinatokea katika ulimwengu, na huyu binadamu ambaye amezaliwa ana mwili, ana utashi, ana miemko, ana vitu vingine kama hivyo, na kuna ushawishi pia wa mambo mengi ambayo yanatokea.
Sawa.
Mfano, unaweza kumfukuza mtoto wa kike kisa na ujauzito, kumbe kabakwa.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Na alivyobakwa, labda kulingana na mazingira ambayo unaishi naye mtoto, hauna ukaribu naye, Aliogopa hata kusema. Mwisho wa siku amepata ujauzito. Kwa kama umemfukuza, kinachotokea nini? Anaweza kajinyonga, anaweza kafanya maamuzi yoyote yale ambayo sio mazuri kwake, na anaweza kupelekea uhai wake kupotea.
Sawa, kuna wakati tunazungumza umeenda kwenye pointi yangu kabisa, neno kwamba anaweza kawa amekutia aibu, mfukuze ama abaki.
Mm.
Hapa kwenye kumtia aibu, kumbuka aibu anaipataje mzazi ikiwa mtoto ndio muhusika?
Mm.
Kwa nini wazazi wanapenda kusema umenitia aibu wakati muhusika mwenyewe labda anaona yuko sahihi, na huyu labda ana umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Mm. Mm. Mm.
Tunasema kuna umri na maamuzi yake. Kuna umri ambao unafika unakuta amefanya kitu kutokana labda yani ameamua yeye mwenyewe.
Mm. Mm. Okay.
Kwa nini aibu mzazi anasema ametiwa?
Hapo
Kwa nini mzazi anasema katiwa aibu na sio mtoto kapata aibu yeye? Kwa nini mzazi anajibebesha aibu ambayo sio ya kwake?
mimi nadhani hapo swala la aibu ni swala la mtazamo wa mzazi.
Mm. Mm.
Kwa maana kwamba mzazi tayari ashajiwekea au pengine ashaongea na watu mtaani.
Mm.
Unajua umeona mtoto wa fulani, mtoto wa fulani kafanya kitu kibaya ambacho labda katika jamii kinaonekana kibaya.
Amejiaminisha. Mm. Mm.
Pengine ulimuongelea au ulimcheka au nini, na ukaaminisha umma kwamba pengine jambo hilo haliwezi kutokea kwa watoto wako.
Mm. Mm.
Kwa linapotokea lazima upate aibu, kwa sababu tayari ushawacheka wenzako, ushaongea maneno mengi, ushajiaminisha kwamba watoto wako hawezi kufanya. Ndipo aibu inapoanzia.
Kwa mtoto hajamtia aibu, ila yeye ndo kajitia aibu mwenyewe kutokana na tambo zake mtaani.
Lakini tunapokuja aibu mara nyingi inaenda kwa muhusika ambaye ametenda kile kitu.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo
Kwa nini aibu? Kwa nini aibu?
aibu inakuja kwa sababu kile kitu ambacho umekifanya si kitu sahihi kulingana na jamii yako.
Mm.
Sio, umeshanielewa?
Sio?
Sio sahihi kulingana na jamii yako. Kwa maana hiyo tukija yani kwa jamii ya Kitanzania, japo kanapotea potea, mtoto wa kike kuonekana anazaa bado yuko nyumbani kwa wazazi, hajaolewa, ni kitu ambacho miaka ya nyuma kilikuwa ni aibu kubwa sana.
Lakini watu tunaishi kutoka Mm, mm. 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 Mm.
Lakini miaka inavyozidi kwenda, uzungu unazidi kututawala, kimeanza kuonekana ni kitu cha kawaida. Na ndio maana tunaona siku hizi kuna watu wanasimama hadharani wanasema mimi, yani anajiaminisha kwa kuwa single mother kwamba ni kitu kizuri, na anahamasisha watu wengine wawe masingle mother kwa sababu kwamba wanaamini kuwa katika ndoa ni utumwa.
Single mother. Mm. Mm. Mm.
Umeshanielewa? Kwa aibu inakuja kutokana na jamii husika.
Husika.
Kwa swala la binti kuzaa akiwa bado yuko nyumbani, kuna nchi zingine ukienda ni jambo la kawaida kwao, haliwezi kuwa aibu.
Mm. Mm, mm, mm.
Lakini kwa nchi kama Tanzania au tuseme nchi nyingi za Kiafrika ambazo zimeendelea kudumisha huu utamaduni kwamba ili mtoto wa kike apate mtoto inatakiwa awe kwa mume wake.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa aibu inakuja kutokana na jamii husika, lakini mazingira ya aibu muda mwingine yanatengenezwa na wahusika wenyewe kwamba bwana, mimi mtoto wangu hawezi kubeba mimba.
Mm.
Mimi nimelea vizuri mtoto wangu, nimemlea kwenye nyumba ya ibada.
Mm. Mm. Kumbuka ni binadamu huyo unayemzungumzia. Mm.
Mtoto wangu nimemlea kwenye nyumba ya ibada.
Mm.
Mimi ni familia ya mchungaji, mimi ni familia sijui ya mwinjilisti sijui nani.
Mm.
Watoto wangu hawezi kufanya mambo kama haya.
Mm.
Mwisho wa siku linatokea. Likishatokea najishika mdomo.
Mm.
Na kwangu imekuwaje?
Mm.
Aibu aibu, maisha mengine yanaendelea. Yeah.
Tumalize kipindi lakini tunamaliza, nina swali lakini pia utatoa solution iweje.
Mm.
Kwa wazazi walezi wamekuwa wanajitwisha hiyo mizigo ya kusema nimepata aibu, umenizalilisha, nitawaangaliaje jamii fulani, jamii itanionaje?
Mm. Jamii itanionaje?
Imefika mbali, kuna mtu labda alitakiwa apate cheo labda kanisani au sehemu fulani, kwa sababu ya mtoto wake kapata kitu fulani, kitu kibaya, basi anatamani.
Mm.
Kuna wengine wanafika mbali wanaambia bwana atoe hata ujauzito ili mradi asimdhalilishe yeye akapate kile cheo.
Mm.
Unawaambia nini sasa wazazi kwenye au na walezi pia kwenye huu mtazamo, kwa sababu hata yeye pia alikuwa kuna mambo kayapitia ambayo pia wazazi wake hawakuyafurahia, lakini yeye kayafanya na amefika mpaka pale amesimama.
Mm. Mm.
Unamwambia atumie njia gani sahihi ili kuhakikisha sasa hawa watoto asiwafukuze nyumbani, asiseme umenitia aibu sijui nini, vitu kama hivyo.
Mimi nadhani solution ni moja. Kusimama kwenye ukweli. Kama mwanao kafanya, Usifiche, weka wazi watu wajue, kwa sababu hata ukificha kuna siku watajua.
Mm.
Mtoto amefanya pia asifiche, aweke wazi, ili kwa sababu tukisoma hata vitabu vya dini vinakwambia kwamba ukweli unakuweka huru.
Mm. Mm.
Umeshanielewa? Kwa solution ni kwamba sio umwambie mtoto wako atoe labda mimba ili ukapate cheo kanisani, hiyo haisaidii.
Mm.
Mtoto wako anaweza kawa na mimba na akazaa na bado ukapata cheo huko kanisani au msikitini, au tuseme kiujumla in general nyumba ya ibada, au hata nafasi katika mambo ya kijamii unaweza ukaipata vile vile, kwa sababu sidhani kama swala hilo, swala la mtoto linaweza likahusiana na maisha binafsi ya mzazi.
Mm. Mm.
Yaani hilo halihusiani, kwa sababu mtoto pia unaweza ukakuta yuko labda under 18 au amevuka miaka 18 amefanya hicho kitu.
Mm. Mm.
Yale ni maisha binafsi ya mtoto na mzazi ana maisha yake binafsi.
Mm.
Kwa hiyo kufanya hivyo labda abortion sijui nini, sio solution kwamba mtoto hajafanya hicho kitu.
Mm.
Sio solution. Yaani kufanya amefanya.
Tena tutakuwa tunatenda dhambi kabisa.
Hata kwa hiyo umfukuze, atoe au afanye nini, bado sio solution.
Mm.
Solution ni kubali kwamba jambo limetokea na kutafuta solution ni jinsi gani ya kuishi na maisha ambayo tayari maisha mapya hayo naweza nikasema umeyakubali.
Maisha mapya. Sawa, sawa. Mimi nikushukuru Uncle G kwa maelezo yako mazuri. Na mimi mtazamaji utakuwa na maoni yako, basi unaweza kuweka hapo chini kupitia video hii hapo, utaona ukurasa sehemu unaambiwa comments. Weka comment yako hapo, unachukuliaje? Lakini wewe kama mzazi ama mlezi, je, mtoto wako akizalia nyumbani amekuzalilisha? Au wewe ambaye pia tukija hata kwa mtoto wa kiume imetokea mwanao ulimlea vizuri, ulitarajia, ulisema mwanangu jembe, atakuja kuwa fulani, afu mwisho wa siku mwanao anakuwa kibaka, jambazi, mvuta bangi na madawa ya kulevya, anamaanisha na vitu vingine. Unamfukuza nyumbani au unasema umezalilika au umeshushiwa hadhi yako. Je, wewe kama mzazi una maoni gani? Wewe kama maoni. Lakini kama mtoto pia unaweza, kijana namaanisha, unajua mtoto, hatuzungumzii mtoto kwa umri wa sheria.
Tunazungumzia mtoto kwa mzazi.
Tunazungumzia mtoto kwa mzazi na mlezi. Hapa iwe sawa hivyo. Unaweza kuweka maoni yako hapo ukatuambia na wewe pia una maoni gani. Endelea kufuatilia Simamia TV na Simamia.com. Ulikuwa nami Mwafrika pamoja na mchambuzi Uncle G.